Kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC imeeleza kuridhishwa na maendeleo ya mradi wa reli ya kisasa ya SGR kwa kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ambacho kimefikia zaidi ya asilimia 99. Adam Damian na taarifa zaidi.
Ni ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC yenye lengo la kukagua maendeleo ya mradi wa reli ya kisasa SGR kwa kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka mji kasoro bahari mkoani Morogoro. Pamoja na mambo mengine, kamati ya PIC imeeleza kuridhishwa na mradi huu.
Tumeridhishwa pasipo na shaka kwamba huu mradi umetekelezwa katika viwango ambavyo vinastahili, viwango vizuri. Kwa kweli ni mradi ambao unavutia kwa Watanzania.
Treni hii ya umeme kwa kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka mji kasoro bahari mkoani Morogoro inatumia takriban dakika 90 kwa maana lisali moja na nusu. Na treni hii kwa muonekano wa ndani kama inavyoonekana imewezeshwa mambo mbalimbali au huduma muhimu kama vile huduma za internet na sehemu mbalimbali za kuchajia vifaa kama kompyuta, vishikwambi na vifaa vingine vya kielektroniki. Kizuri zaidi kuhusiana na treni hii ya umeme ni kwamba haina ulazima kila kituo kuwepo na station master. Badala yake kutakuwa kuna mtu mmoja tu ambaye atakuwa chumba cha kuongozea treni ambaye atakuwa makao makuu jijini Dar es Salaam, na yeye atakuwa na uwezo wa kuziona treni zote ambazo zinapita katika reli hii ya SGR.
Tuna imani kwamba kabla ya mwezi wa 7 wananchi watakuwa wameshatangaziwa nauli, na sisi tutajitahidi sana kuwatangazia wajue hizo nauli.
Kila kitu kimekamilika, imebaki vitu vidogo vidogo na bei ziko zinashughulikiwa na wenzetu wanaohusika.
Usichokifahamu kuhusiana na wanaotoa huduma ndani ya treni ya umeme ni wale waliosoma uhudumu ndani ya ndege, hivyo usidhani tu kama ni yoyote ambaye anaweza kutoa huduma ndani ya treni hii.
Cha kwanza uwe na confidence. Cha pili uwe na hospitality, uwe very kind kwa sababu unahudumia wateja mbalimbali.
Lazima uwe umesoma angalau kufikia form 4 kwenda mbele, au pia kama umechukua mafunzo ya hudumu ndani ya ndege, I mean.
Sifa kwanza unatakiwa umepitia mafunzo. Na ukishapitia mafunzo utafundishwa jinsi ya kuwahudumia wateja, utafundishwa customer service.
Ifahamike kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza ifikapo mwezi wa 7 mwaka huu treni hii ianze kutoa huduma kwa wananchi. Hivyo kinachofanyika hivi sasa ni majaribio tu kukamilisha zile taratibu zinazohitajika. Nikiripoti kutoka mji kasoro bahari mkoani Morogoro, Adam Damian, Star TV.